Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele kila siku.
Habari za muda huu ndugu zangu, kwa jina naitwa Fatma. Dhumuni la kusimama mbele yenu hapa, nimepotelewa na mdogo wangu, kwa jina anaitwa Zuu. Ana miaka 8-9 hivi, ukimwona ni amefanana na mimi. Kwa ndugu zangu, ninaomba kama endapo mkimuona mumpeleke kwa mjumbe, serikali za mtaa au kituo cha polisi. Na endapo mtu akimpata mdogo wangu, kuna bonge la zawadi cha kiasi cha milioni 5. Naombeni mnishike mkono ndugu yenu. Asante.
Sister Zungu.
Niambie.
Sasa tupo bwana hapa njaa tu, tunajua njaa.
Njaa ipo kwa kila mmoja.
Hadi kwako sister bwana, mtoto unang'aa kabisa wewe na njaa bwana.
Njaa gani? Si umekula chakula cha mtoto?
Bali masuala ya chakula na kwa sister vipi bwana?
Alafu kwanza nyamazeni niwaambie kitu. Yaani unajua mimi jana katika pita pita zangu nilikutana na afande, askari mmoja hivi.
Ha?
Mwanangu alinitoa mbio.
Oa sister jao.
Ah, zingua sister.
Hapa buza kuna askari gani sasa ya kukimbiza wewe?
Kuna askari mwanangu alinitoa mbio, yani kuna jengo fulani nikapita nikabana. Akaja akakimbia, yani akanipita vile nilivyobana.
Kwa hiyo askari yuko vipi huyo askari? Kwa sababu jana sisi kwetu jana
Huyo askari ni mrefu, mwembamba, amebeba pochi.
So pochi kibegi, anamzungumzia yule msichana alikuja asubuhi, mpelelezi sasa kwanza sio askari, mpelelezi.
Yule kwetu sisi, yani ameweza kufika kwetu sisi asubuhi.
Anaweza kufika kwetu sisi. Amekuja hapa amehoji, oh, mnamjua mtoto anaitwa Zuena? Zuena tukamwambia Zuena ndio tunamjua ndio.
Akamwambia ndio.
Au sio bwana? Zuena tunamjua, lakini Zuena tumemwona siku 3 kabla hajapotea.
Tulipishana naye.
Tulipishana naye uwanjani.
Huyo huyo. Mimi kanitoa mbio, yani kanitoa nduki, huyo huyo mnaomsemea.
Sema sasa Sister Zungu, wewe unatuonelea sisi, umetuachia yule mtoto, mtoto anakula, Mtoto anakula kama unakumbuka ndugu yangu, ile dagaa tuliacha tuje tutoe dongo usiku.
Anasumbua. Alafu yeye kaja kala mboga yenyewe.
Kala mtoto mweupe lakini anakula.
Ah, mtoto anakula sasa.
Oya, sikieni niwaambieni. Hilo ni jukumu lenu la kumlisha, kukaa naye mpaka bosi atakaporudi.
Au wewe ndio umemchomesha aje kutupeleleza nini sister?
Ishu yangu mwenyewe na wachomeshaje nyinyi? Au nyinyi ndio mmenichomesha mimi kuja kukimbizwa?
Kwa sababu mimi
Maana nyinyi mnasema amekuja kwenu au mmenichomesha au sio?
swala kama hayo mwanangu, mimi kama vipi mimi si nilikulonga ule sisi au sister. Mimi nitajua jinsi gani nitamchomekea huyo mtoto ataenda kwake huyo.
Au kama vitu tuwekane shift. Sisi tunamlinda, siku inafuata anamlinda yeye.
Oya, ndio kazi yenu hiyo. Mnachotakiwa mumlishe, mumwangalie mpaka bosi atakaporudi. Kwa sababu hamkuombwa ule mzigo nyie muutumie. Kilichowafelisha nyie ni ule mzigo nyie kuutumia. Mngekuta mpati shida kama hizi.
Mimi bwana mimi mwenyewe ni mbishi. Sister, sisi tunaishi na yule dogo. Ila kwa siku tutamtelekeza.
Yaani nyie mnajifanya mnanitisha mimi?
Sio kutisha.
Naweza nikawakataa vile vile, mtoto mkabaki naye na mzigo mkautoa.
Sawa, baridi hapo yenyewe show poa, hamna noma tu.
Kwa hiyo mzigo mnaulipa au mnabaki na mtoto?
Tunabaki na mtoto.
Tutabaki na mtoto.
Mimi sitoi mzigo bwana. Mimi nitamlinda mtoto, labda mwenzangu atoe mzigo. Mimi sitoi mzigo.
Ah, mimi sitoe mzigo, mimi nitamlinda.
Oya, unatoa mzigo? Hapo mnajua nyie yaani nyie mna utani na mimi saa.
Saizi dada.
Safi.
Ah, umependeza.
Asante.
Samani. Hivi unaitwa nani na unakaa maeneo gani hapa?
Kwani
Vipi, umetumwa?
Dada, mimi na wewe wote binadamu. Unaweza ukadondoka hapa. Mimi ndo kukuweka begani kukupeleka nyumbani kwenu. Eh? Naomba nielekeze tu kwamba unaishi wapi na unaitwa nani.
Nakaa hapo nyuma.
Pale kwenye nyumba mzuri, unaitwa nani?
Sheila.
Dada, jina lako na sura yako vimeendana. Yaani kwa kifupi moyo wangu umetokea kustuka sana baada ya kukuona. Dada, nimetokea kukupenda sana. Ila mimi kila ninamtongoza mtaa huu hajawahi kunikubali. Kuna watu nimewapitisha mpaka kwenye mwenyekiti. Kuna mtu kama nimemalizia mnyumba ya ulisi. Umeelewa? Kwa hiyo nimetokea kukupenda wewe, naomba nikubalie. Sheila. Chochote utakachokihitaji kwangu mimi nitakufanyia, chochote utakachokihitaji nakupa. Hata ukitaka pesa nitaenda kuwaso huko nitakuletea. Ni shida yangu nikubalie tu, nimetokea kukupenda sana Sheila. Yaani nimekupenda. Sio kama nimekutamani, nimekupenda. Alafu pia cha kuongezea, usinione kwamba niko hivi ukajua kwamba na kibamia kibamia sema kipisi. Hapana. Mimi niko fresh kabisa lijali. Wewe naomba nikubalie tu. Limali moyo wangu ulizike na ufurahi kwenye anga za juu huko.
Kaka, kafanye mazoezi.
Da, nikafanya mazoezi tena.
Habari za saizi bwana?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ah, wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Mimi ni mwenyeji mtaa huu. Ni wa muda mrefu sana.
Sawa sawa. Sasa kwa majina naitwa Mr. Mafuriko. Mimi ni afisa wa upelelezi kutoka kituo cha kati hapo, na kuna ripoti imetufikia siku chache zilizopita, kuna mtoto ambaye amepotea kwa jina anaitwa Zuena. Sasa sijui utakuwa unamfahamu.
Ah, Zuena. Zuena namfahamu na Zuena namfahamu kwa sababu mwanamke ambaye nina mahusiano naye, yani tuseme aliyepotea ni mdogo wake. Taarifa za ule mtoto kutekwa mimi ninazo muda mrefu sana. Ushaona? Na mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapita nyumba hadi nyumba, tunahangaika huku na huku kumtafuta ule mtoto. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba ule mtoto pamoja na kupotea kote huku, hata maiti yake haijaonekana. Basi ingeonekana hata maiti tungejua bana huyu mtu kafa, lakini hata maiti yake haijaonekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuchanganya binafsi.
Na hiyo ndio sababu hata sisi tumelazimika kuja kufuatilia swala la huyu mtoto kwa ukaribu kabisa, kwa sababu tumepata taarifa kwamba mazingira aliyopotelea ni yana utata kidogo, na mpaka sasa hakuna ambaye ana taarifa ni wapi au nani kashe kumuona tangu siku aliyopotea. Na mimi pia nimefanya upelelezi, nimejaribu kuulizia mtaa wote huu, wanasema siku hizi baada ya pale kupotea hawakumuona tena. Sasa nimeamua mimi kuingia mwenyewe mtaani nifanye upelelezi mpaka mwisho, nihakikishe kwamba nampata huyo mtoto ama nipate taarifa wapi alipo.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize swali, yaani kwamba katika upelelezi wenu hamna utaratibu wa kuingia nyumba hadi nyumba labda?
Kikifanyika kitu kama hicho, nina uhakika tunampata 100%.
Kwa nini isifanyike sasa hivyo? Kwa sababu mfano mimi nilijaribu kuingia nyumba, baadhi ya nyumba. Nimeingia nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimejaribu kuwaomba watu niingie ndani labda kuhakikisha. Mtu anakuuliza ni kwamba wewe uniamini mimi? Wewe mimi namteka mtoto nampeleka wapi? Unajua? Yaani imefika wakati kwamba nimeanza kujenga maadui pasipokuwa na faida yoyote. Lakini kama napatikana kibali fulani hivi ambacho kimesimama kabisa, ambacho unajua kabisa hichi kibali kutoka serikalini au kutoka polisi kwamba kinamruhusu mtu kuingia kusearch, basi hiyo ingetusaidia sana.
Na nikutoe tu wasiwasi, serikali sasa hivi imeamua kulivalia njunga hili swala, imeamua kulivaa moja kwa moja, kwa sababu ni moja kati ya matukio ambayo yanatusikitisha hata sisi. Taarifa toka ilipokuja, yani kituoni hamna aliyetulia.
Wote tunadili na hili swala, na mpaka sasa hivi nadhani kuanzia wiki ijayo tutaanza hilo swala la kuingia nyumba kwa nyumba kumsaka huyo mtoto mpaka tutakapompata.
Mimi nitafurahi sana, mimi nitafurahi kwa sababu nakwambia hivyo kwa nini? Mimi ninavyokuambia hapa, huyu mpenzi wangu Feti mpaka hivi sasa hivi hatuna raha, yaani mahusiano yetu yamekuwa yana changamoto sana. Sababu sasa hivi Feti imekuwa kama anaongea peke yake. Inafika wakati ananiambia wewe kama hujampata mtoto basi mimi naye mahusiano basi. Hebu imagine masuala ya mtoto na masuala ya mahusiano na inahusiana vipi? Umeshaona? Kwa hiyo mimi nikimfuatilia vizuri namuona kabisa huyu baby bwana sasa hivi kama yuko stressed, yani kama mtu ambaye kapagawa kidogo. Kwa hiyo kama afande ulivyo jinsi ulivyokuwa umezungumza, kama kweli mtoto atapatikana, basi nitafurahi sana kwa sababu pia utaokoa penzi langu. Alafu kingine hapa mtaani kuna wauni. Lakini hawa wauni mimi nikijaribu kuwafuatilia vizuri, naona hawa wauni wetu hawana shida kwa sababu ni wauni ambao sisi ndo tunakaa nao, tunapiga nao story, tunawasaidia hela, wanakunywa chai kwetu, wanakula chakula cha mchana kwetu mtaani, umeona? Kwa hiyo ni wauni fulani hivi, ni washikaji tu, masela tu, kwa sababu ndio leo wanakaa kigeto geto, ndio hivyo. Lakini kwa tukio hili kufanya haiwezekani. Ila mimi kitu ambacho nakihisi, inawezekana kuna wauni wametoka huko, wamekuja wameingia chaka letu huko, ndio shida imekuja hapo.
Kwa mujibu wa upelelezi ambao nimeufanya mpaka sasa hivi, nimeanza kuona kwamba kuna dalili kwamba huyu mtoto akawa amepotelea katika mazingira ambayo ni ya hapa hapa na inawezekana yupo maeneo ya huu mtaa.
Lakini pia inawezekana, unajua sisi binadamu bwana, sisi binadamu huwa tunabadilika.
Ndio.
Ila kwa mimi upande wangu nashukuru sana, nashukuru. Nashukuru, nimefurahi sana kuona kwamba kazi yako unaifanya vyema. Na endelea hivyo na moyo huo huo mpaka huyu mtoto tutakapompata, kwa sababu bila kumpata mtoto itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa kweli.
Usijali, usijali. Basi mimi nikushukuru kwa ushirikiano wako, na nadhani nitakapohitaji msaada wako nitakutafuta tena ndugu yangu.
Asante sana bwana. Haya, sawa.
Sawa.
Maisha yetu Uswazi, ingawa ni magumu, ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. Uswazi, Uswazi, Uswazi ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko dembe dembe, huku ndo chimbuko lake.
Uswahilini kwetu, ndo maskani yetu, mtaani kwetu, God ana bless yani
Uswahilini, Uswahilini kwetu, tunakopoa maskani yetu, yeah, mtani kwetu ana bless